Wamefikia gesti za gharama kubwa sana, wengine wana wiki wako pale kwa sababu unakaa hapo, hakuna kinachoendelea huko tu hapo. Mara wanakuja wachache, wanazungumza zungumza machache, wanatoka. Watu wanaingia kama hospitalini, watu wanaingia kutoka mataifa mbalimbali. Hayuko pale kwa sababu ya mziki au jengo. Ndio maana kwa nazungumza, lazima ujue kwamba kwa nini uko hapa. Basi nataka tusome hapo katika
Yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Sawa.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini?
Kamtazama sana. Alisema nini?
Kuna nini, Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sawa. Na kuwa ukumbusho.
Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Wale mnaotafuta tafuta sura ya 10 ya Haleluya.
Amina.
Nataka tusome mambo haya ya msingi sana. Anaambiwa kuna mtu anatakiwa mwendee, atakwambia yakupasavyo. Mtu wa Mungu ni mzima kumfuata kama wageni. Hata siku ya pili akaondoka akatoka pamoja nao na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake akaingia Kaisaria, na